Tumalize tujiunganishe na madhabahu sasa. Mungoje. Umekuja na nani? Eh? Baba mtoto mgani? Huyu. Karibu, karibu brother. Oh, wewe ndiye ubarikiwe. Wewe ndiye mwanake. Karibu, angalia hivi. Nataka niwaombee. Nikuombee kwa sababu wewe kuna roho imeamua kupigana na wewe sana. Usije ukafaulu. Na pia kwenda nyumbani naona kuna vita zimeinuka huko. Mara ya kwanza kuja?
Ni mara ya pili.
Mara ya pili. Asante. Na kitu cha tatu ni tuombee hii ndoa yako. Lakini ndoa yako haina shida ya amani. Nyinyi mna ndoa mzuri. Lakini kuna roho ambayo inataka kupigana na huyu mke wako. Nini inaendelea?
Ilikuwa mwendo wa saa 6 usiku tukiwa tumelala Pampers.
Wapi?
Kwa ile style yenye anatoa mtoto Pampers, alikuwa anakaa kama
Anakata nini?
anakata Pampers ya mtoto na mkono anavuruta.
Na nini?
Mimi nikamuuliza mtoto amenyamaza.
Kwa mtoto akaanza kulia.
Nikamuuliza unafanya nini? Akasema mtoto ameharibu hii Pampers, ndio niko naikata na natafuta kisu. Nikamwambia saa hii usiku na Pampers haikatwi na kisu.
Sasa saa ngapi?
Saa 6 usiku. Wakati wenye alitafuta nikamjaribu kumwongelesha, akatulia. Kidogo akaamuka akasema anasikia kwenda nje. Kwenda nje nikamwambia saa hii usiku utaenda nje. Kufika saa 9
Unaishi wapi huko? Unaishi wapi?
hapa Rescos. Kufika saa 9 usiku ndio mambo ikaharibika zaidi.
Akafanya nini?
Akaamuka akasema nataka nikuwekee chai uende kazini. Nikamwambia saa 9 usiku niende kazini.
Saa 9 usiku uende kazini.
Nikamwambia saa hii siwezi, saa hii ni usiku, si masaa ya kazi. Pengine tulale, nitakuamsha unipikie chai wakati wa kwenda kazi. Akanieleza ati na uko wapi kwanza? Nikamwambia mimi ndio huyu hapa na mimi nakuona. Kidogo akaniambia mimi nakuona ukiwa kipofu. Nikamwambia lala kwanza, alafu asubuhi peleke mtoto clinic. Ukitoka clinic upitie mtumishi wa Mungu kumuona. Alikuwa na rafiki yake anaitwa Rina.
Oh, alikuja na yeye.
Akakuja na yeye.
Ako pale rafiki yake ama akuja leo?
Akakuja.
Oh,
So wakati wenye nilitoka kazini nikakuja nikamwangalia, akasema hayuko sawa, kuna vitu anaona kwa nyumba. Akiingia kwa nyumba anaona vitu nyeupe nyeupe za white, alafu kizunguzungu ako nayo, kando na kizunguzungu haoni vizuri. Kufika saa 3 usiku sasa ndio mambo tena ikazidi kukua mbaya. Vile ilikuwa mbaya, nikamwambia leo tunaomba, pengine uko na pepo tatu. Pepo ya kwanza ni ya kizunguzungu, pepo ya pili ni ya kutokuona.
Wewe sasa ndio unamwambia.
Nilimwambia niliona mapepo matatu, na pepo ya tatu ni ya mawazo.
Ukaona ako na mapepo matatu.
Wakati wenye tulianza kuomba, nikamwambia kwanza, pepo ya kwanza ambayo nataka tuombe ni pepo yenye unaona hii vitu kwa nyumba imejaa hata kwa kikombe ya mtoto.
Kwa kikombe ya mtoto ndani.
Ukimpatia chakula anaona vitu za white, na hata alionyesha mwenzake anaona hizo vitu kwa doli. So tukaanza kuomba, akasema imebaki pepo moja ya white haijaenda na iko kwa kona ya mattress. Nikaendelea
Pepo moja ya white.
yeah.
Hiyo ikabaki.
Hiyo imebaki
Iko kwa mattress kando.
mattress. Nikaguza hapo mahali nikaendelea kuomba, na kwa kweli nikamwambia fungua macho na uangalie nyumba kama unaona kitu. Alifungua macho alafu akasema hajaiona. Nikamuuliza ni una shida gani ingine? Akasema shida ya kuona. Nikampatia Bible ndogo, The New Testament, nikamwambia nisomee heading. Kwa kweli alisoma heading akasema ni The New Testament. Nikamwambia fungua ndani unisomee verse moja. Yeye kufungua akasema namfungulia Luke, but anasema ni Acts. Nikifungua Acts anasema ni Proverbs. Nikaona kuna kitu haiendi sawa, kwa maandishi kubwa anasoma, maandishi ndogo asomi. Tena nikaanza kuomba, hiyo ni pepo ya pili. Wakati wenye nilizidi kuomba kwa muda mrefu, nikamwambia fungua hii Biblia. Kwa kweli alisoma, hata kwa sasa ukimpatia anasoma hiyo Biblia.
Nikabakisha pepo ya tatu na ambayo ilinisumbua, na si kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hiyo pepo ya tatu ilikuwa ya mawazo. Hiyo nilijaribu kuomba, kwa kweli nilishinda. Asubuhi kufika nilienda kazini na kuna dawa tatu nilikuwa nimempatia kutoka kwa chemistry, lakini hajameza dawa yote, amemeza mbili, amebakisha moja. Hiyo pepo wakati wenye tulikuwa tunaomba zaidi, hiyo ilinishinda mpaka nikaenda kazini na ndugu yangu huyo hapo, ndio yule pale anaitwa
Ndugu yako mgani? Ndugu yako mgani? Inua tu mkono, hatukuiti hapa.
Kevin.
Ubarikiwe.
Wakati wenye nilikuwa kazini, nikarudi nikamweleza unasikia aje? Alinieleza ni kizunguzungu tu ndio imebaki, na nikamwambia kesho nitakapoenda nitaenda kazi, pengine kama nitarudi kwa wema wa Mungu utakuwa umepona. Kwa kweli mimi nashukuru kanisa ya New Life kupitia kwa mchungaji hapa, alimwombea na akaambia mke wangu, iwapo unaamini utapona. Na kupitia kwa hayo niliona hata mimi kweli siyawezi, ila Mungu atende yanayoweza kuyatenda. Iwapo ni mwanadamu ametuma, nami naye narudisha kwa jina la Yesu Kristo, ila si kwa uwezo wangu.
Asante. Sasa anaendeleaje? Unaendeleaje mwanangu?
Naendelea vizuri.
Bado unaona hizo vitu?
Hata macho saizi
Ongea tu vizuri.
Saizi hata macho imefunguka, naona vizuri, si kama vile
Analala.
Hapana.
Alali.
Jana tu ndiye alikuwa analala kidogo, lakini jana sikumpea hiyo dawa moja, nimemwambia kwa ajili nikikupatia dawa moja na uende kanisani unaweza lemewa kinguvu na ulale, na mimi nataka usikize mahubiri ya Mwenyezi Mungu katika kanisani. Sasa sikumpea.
Sasa fanya hivi. Nataka aende alale. Alale siku 4. Tumwombee. Aende alale siku 4. Na usimwamshe. Wewe shughulika na mtoto. Ndiye apone huyu. Umeelewa? Ndiye apone alale siku ngapi? 4. Alale na usimwamshe. Ule mtoto wako mshughulikie. Ndio hiyo roho ilikuwa inapigana na maisha yake ishindwe. Amekaa muda mrefu bila kulala. Hata samaki ulala. Si yako kwa maji ulala. Akili zake zinalala pande moja, pande nyingine inafanya kazi. Umeelewa? Ndio hizo maroho zishindwe pia. Lakini ninamwombea hizo maroho zitakuwa juu yake. Basi nataka aende alale vizuri. Akitoka hapa aende alale siku 3 ama 4 vizuri. Arudi kwa usingizi yake. Mungu aliumba. Sasa hivi unajua ni mchana, si kuna giza, ni wakati wa kufanya nini? Hauwezi changanya hizo mbili. Ukichanganya wakati wa kulala iwe mchana kwako utaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mapepo zitakupiga. Sijui kama mnajua hivyo. Utakuwa confused. Utachanganyikiwa, utakuwa kama mwenda wazimu. Hauwezi changanya usiku na mchana. Sasa mpaka tumrudishie hiyo roho aanze kulala. Nini inaendelea huko nyumbani?
Ni kweli vile umenieleza mambo na nyumbani yote ni kweli. Jambo la kwanza inasumbua ni ndugu zangu, sisi tumelelewa kwa familia ya polygamy, whereby both family tuko na two mothers.
Oh.
So wale wengine wanataka shamba na wakati pengine haijafika. Kupitia kwa hiyo hali, kwanza naanza na babangu mzazi. Siku moja alikuwa katika anatumia kwa nini M-Pesa, alipoteza shilingi 500,000 kwa bank.
Babako ndiye alikuwa hapa juzi.
Hajakuja bado hapo nyumbani. So wakati ni alichanganyikiwa, alikuwa anafanya transaction, akatuma 500,000. Kuna mtu alimpigia simu akasema anatengeneza account, akatransfer 100,000 100,000 up to 500,000. Kupitia hapo mambo haijakuwa mzuri vile, kidogo kidogo tumekaa kwa amani, hiyo mambo imeisha. Kuna ikaingia sasa kwa mama. Mama naye alidanganywa na watu wa bank fulani, siwezi kutaja kwa sasa, ama kama naweza siwezi kutaja,
Usitaje, usitaje. Kama italeta shida usitaje.
siwezi kutaja kwa sasa.
Alidanganywa na watu fulani. Wachawi ama waganga ama watu, endelea tu.
Alidanganywa na hao watu wa loan, ilikuwa kama mabrokers. So vile walimdanganya Wakampatia loan ya 100,000, na kwa hiyo loan kulikuwa na two guarantors. Ama guarantor ndio walimsaidia mama kuchukua pesa, na the next of kin, cha kushangazwa ambayo mimi sijui, alimweka na akaweka ID yangu kama mimi ndio the next of kin.
Wewe sasa.
Mimi ndio the next of kin. Sasa mimi nafanya kazi lakini sijui niko na loan. Sasa wakati wenye alishindwa kulipa hiyo loan ndio ilionekana sasa peupe. Watu walikuja nyumbani wakati wakasema wanataka kubeba kila kitu, na wakaambia mzee, kijana wako alitumika kama the next of kin kwa hii loan. Nikauliza hao watu, mbona mkunifahamisha kwa njia ya simu? This is a police case, kwanza mmetumia ID yangu kinyume na sheria yangu. Akasema iwapo ni mama mzazi alitumia ID yako, pia wewe lazima ukuwe unahusika. Nikamwambia mama anaweza weka ID yangu, lakini kwa maana ni mama yeye ndiye alinizaa, lakini hana uwezo wa kutumia kwa loan. Nyinyi mlimpatiaje without any call kwa simu yangu? Hao watu wakasema, kwanza nikasema na nyinyi ndio mlimpatia hii loan. Kuona nawalemea kwa kesi, wakasema sisi tumekuja baada ya mama kupewa hii loan. Mwenye alipatiana hii loan alishafutwa kazi. Sasa sisi tumekuja kwa niaba yake, system zetu zinaonyesha alichukua loan. Hapo ndio ilifanya hata kwa sasa mama yuko nyumbani. Mimi nikaona kuliko tuendelee kukaa kwa hii kisirani, tukakuja Eldoret, na hapo ndio mambo na shamba
Sasa mama alitoroka nyumbani yako hapa.
alitoroka, lakini ako side ya 93. Lakini hiyo wakati wenye nimejaribu kufuatilia, nimefuatilia, ndio sasa ndugu yangu ametumia hiyo chanzo, wale wengine wamekuja kwa baba wanajaribu kumchanganya kwa mambo na shamba. Hiyo kitu imeleta shida kubwa sana. Nimesikia sasa hivi wameshika dada yangu mmoja, sasa wanataka kumtumia yeye kusaini nao wapate hizo shamba, kuchukua hiyo shamba.
Uchukue hizo shamba zenu. Sababu hizo vita zote unaona mnapigwa zinatoka huko. Kuna watu wameamua kuwapiga kivita, kuwasambaratisha, kuwafukuza nyumbani msirudi. Lakini naamini kupitia madhabahu mtarudi kwa baba yenu. Na ambaye amewatupia hizo maroho muhangaike na mteseke, leo si washindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Unaona vile watu wanafanyanga, wanakucholea, wanakutoa kwenu, huwezi kanyanga tena, hauwezi kanyanga. Mama amekaa kwa mama yake miaka yake yote, leo hawezi kanyanga. Huyu kwao hawezi kanyanga saa hizi, sababu kule anatafutwa na polisi na makesi. Lakini naamini kwa hii madhabahu hii vita utashinda. Na hiyo roho bado sasa imetumwa kwa ndoa yako pia usikae. Lakini ukitoka mahali hapo, Mungu akupe kibali, na wale ambao wameamua kupigana na wewe, si washindwe na wasambaratike. Semeni washindwe na wasambaratike ambao wana nia ya kuharibu maisha yake. Huyu ndugu anapitia vita mingi, vita za kiuchawi, vita za kupangiwa. Lakini naamini yule ambaye anahusika kufanya haya mambo yote, binadamu anaweza panga na afaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na naamini ya kwamba pia hii nayo madhabahu inaweza panga na ifaulu kwa jina la Yesu. Kama wamefaulu kuwafukuza na wao. Huyu dada unasikia anachukua kikombe ya mtoto anasema iko na nini ndani? Sijui kama ulikuwa unasikiza. Nasema iko
Wana vitu za white ndogo ndogo na hakuna
na hakuna. Lakini nitamwombea uponyaji. Sasa hizi unasema akoje?
sasa ako sawa, lakini sijajua vile ni kwa uwezo wa Mungu nimeamini tu ako sawa.
Atakuwa sawa, lakini nimekuambia aende afanye nini? Ha?
Siku 4.
Wewe shughulika na mtoto vile atakula, kumnyonyesha atamnyonyesha, lakini siku tatu hivi nitamwombea apate usingizi na halale, na akilala usimsumbue na usimwamshe. Sawa? Umenielewa hivyo? Ule mtoto mnunulie maziwa akunywe. Huyu tumrudishie kabla hajaenda, kabla hajaingia kwa mto ndani. Si tumrudishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Kabla hajazama siarudi katika jina la Yesu. Hiyo roho inataka kuiba mawazo yake. Sema hiyo roho ishindwe. Sema roho yoyote inayotaka kuiba mawazo yake huyu dada kwa jina la Yesu. Inua mikono yako hapa, sema hiyo roho inayotaka kuiba mawazo yake kupitia haya madhabahu Hiyo roho ishindwe. Kemea hiyo roho kwa dakika moja katika jina la Yesu. Ikemee, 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 ivunjike hiyo roho katika jina la Yesu ambayo iko na nia kuharibu mawazo yako, kila roho ambayo inataka kukuchanganya, kila roho ambayo inaleta confusion juu yako katika jina la Yesu, out in the mighty name of Jesus. Toka ndani yake katika jina la Yesu. Tupa moto mahali hapa, sema kila roho iondoke ndani yake. Tuma moto mahali hapa, sema fire. Kila roho ya baharini iondoke, kila roho ya confusion iondoke, kila roho ya kufanya akili zake ziharibike iondoke. Tuma moto mahali hapa, ikemee, ikemee, kemea hiyo roho tu kwa dakika moja katika jina la Yesu. Hata kule kwenu nyumbani, roho yote ambayo inatuma roho za wenda wazimu, roho za kuchanganyikiwa, roho za confusion, mtu ambaye anaishi maisha mazuri leo amechanganyikiwa, jielewi, hiyo roho katika jina la Yesu, back to sender ipate kushindwa, ibomoke na iondoke juu yake. Hiyo roho tunavunja vunja, tunaharibu kila mipango ya hiyo roho, tunaharibu kila madhabahu ya hiyo roho. Haina uwezo juu ya dada huyu. Huyu dada anafunguliwa kwa jina la Yesu, apone mawazo, apone roho, apone mwili, apone kila sehemu kwa mwili wake. In Jesus name tumeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Mwambie ufunguliwe. Muinulie mkono, mwambie kwa jina la Yesu ufunguliwe, upone mawazo, upone roho, upone mwili katika jina la Yesu. In Jesus name tumeomba na kuamini. Amen. Abarikiwe na apone kwa jina la Yesu. Vile sitaki alale hapa kidogo, peleke tu, acha tulie kidogo, atainuka, atakuja, ataondoa mke wako atapona. Wewe uko na nyota, ukiwa na nyota huwezi pigwa kama huna nyota. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na nyota ya familia yenu mpaka vita yako itakuwa nini? Itakuwa mingi. Ule mtu mwenye hana vita yoyote apigwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya yule ambaye hana vita yoyote, hakuna vita anapigana, aulizwi. Lakini yule ambaye ako na nyota mpaka atafutwe kwa njia zozote, tafutwa na watu wa roho, hata haja yeye anasema haja apply roho, hajaongea na mtu yote, lakini sasa anafaa aende jela. Kwa nini? Babake anachukua pesa, anadanganywa na watu, wanatuma 500,000. Hiyo pesa hata si wangejenga hata kanyumba kadogo ka kuishi, singewasaidia. Lakini sasa kule kwao nyumbani kuna roho inapigana na wao. Ile naamini vile ambavyo alivyo kwa hii madhabahu, Mungu akupiganie kupitia madhabahu, ufanyike mateso ambayo unapitia hautayaona tena kwa jina la Yesu. Yeyote ambaye ameamua kuwasambaratisha na asambaratike yeye mwenyewe. Yule ambaye ameamua muende safari ya kwenda kupotea, yeye mwenyewe hiyo safari afanye nini? Aende yeye mwenyewe kwa jina la Yesu. Hivi ndivyo watu wanatolewa kwa maisha yao. Unaelewa? Ukiona huyu utaelewa. Ana kesi, mama ametoka nyumbani ameenda, baba naye amesukumiwa kwa roho zingine, huyu amesukumiwa roho nyingine, hivyo hivyo, kwa sababu nia yao wale watu ni ile shamba yenu ndio iko hizo mizigo, wafanye nini? Wabebe wenyewe. Itendeke hivyo katika jina la Mungu.
Yesu Kristo.
Akupe uwezo, hii vita utaishinda. Asante, ubarikiwe. Karibu.